Mwanamuziki bora nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, na mshindi ni Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones, Papa Jones. Papa Jones, ladies and gentlemen. And everybody now.
Asante. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Baraza la Sanaa la Taifa tunapokea tuzo hii na itafika kwa mwenyewe. Asanteni.
Oh yeah. By the way, RIP Costa Titch, huyu ni msanii kutoka South Africa ambaye hatupo naye tena duniani, lakini mziki wake unaishi na sisi, right? Tunaenda.
Nimeanza mziki nikiwa mdogo sana. Nilianza kama watu wanajua, nimewakuza wengi sana na wimbo wa Toto Party ambao ulikuwa unachezwa kwenye television mbalimbali za Tanzania. Leo hii nimepata heshima hii zaidi ya miaka 20. Tuzo hii ni kwa ajili ya babangu ambaye alichukua muda wake na kuwa meneja tokea mwaka 2002 akinisimamia, na wakati ule kulikuwa kuna changamoto kwamba watoto tulikuwa tunazuiliwa kwa ajira. Wadau wengi wa muziki wananitambua. Nilikuwa naenda kwenye majukwaa nikiwa mdogo kabisa, na wakurugenzi wengi wa TV wanafahamu. Nashukuru sana wadau wote walionipigia kura, lakini nawashukuru Melody Mbassa supporters, nawashukuru Watanzania wote, na hii ni kwa ajili ya familia yangu, lakini pia nashukuru chama changu cha muziki wa dansi. Mimi pengine ndio kijana pekee mdogo ambaye nimeendelea kuenzi muziki wa dansi. Vijana wengi wamekimbilia Bongo Flava, lakini mimi nimeendelea kuwa balozi na nitaendelea kuwa balozi. Hii ni motisha sana kwangu. Asante sana, sikuamini kabisa, sikuamini.
Hongera sana.
Thank you.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Tuzo za Muziki Tanzania 2022, mwanamuziki bora wa kike kwenye wimbo wenye vionjo vya asili ni Elizabeth Malinganya.
Makofi tafadhali kwa Elizabeth.
Makofi tafadhali. Makofi tafadhali.
Makofi hayatoshi kwa Elizabeth.
Makofi tafadhali.
Haya.